Jambo na karibu sasa tuingie viwanjani. Naitwa Davis Mberi. Mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open ya mwaka huu yamepigwa jeki baada ya benki ya Absa kutoa ufadhili wa shilingi milioni 65 kwa maandalizi ya mwaka huu. Mashindano haya yanatarajia kuwaleta pamoja wachezaji mbalimbali wakiwemo mabingwa wa zamani kwa kinyang'anyiro kitakachoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Karen.
It's really to appreciate the continued partnership from KOGL, the professionalism in the way that the tournament is managed. And Patrick, that is a big part of why we have been in this partnership, is to see the way year in, year out, we turn out one of the best tournaments in the world.
For the first time, we are going to have all the past winners of the Kenya Open at the DP World level coming to play. So we have 5 of them. That is from 2019, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, 6 actually.
The government of Kenya recognizes the importance of hosting world-class sporting events. The Ministry of Youth Affairs and Creative Economy and Sports will contribute substantial amount of money towards the hosting of this event. This funding is dedicated to ensuring that the tournament is executed to the highest standard.
Tukizamia soka sasa ni kwamba timu ya taifa ya soka kwa wanawake